24 ndani ya siku 7 za wiki, Vos FM inazidi kukaribisha ushindi popote ulipo.
Kwanza utueleze experience ambayo mmeipata kucheza na watu wa jamii tofauti na mlikotoka, lakini ushindani ambao mmeupata kwa siku ya leo.
Cha kwanza kabisa naomba kujitambulisha.
Kwanza kujitambulisha.
Mimi naitwa Hamad Maulid Melo, nimetokea Zanzibar. Tupo hapa na wenzetu, tumekuja kusherehekea siku ya kuzaliwa ya Mama Samia Suluhu Hassan. Tupo katika mkoa wa Rukwa, wilaya ya Sumbawanga. Kiukweli tumekuja kwenye haya mashindano, tumepata mpira mzuri, tumepata mashindano mazuri na wenzetu wamejikaa, wamekuwa kwenye hali nzuri ya kushindana kwa sababu wao ni timu ambayo ni ya mkoa. Kwa hiyo wana mazoezi, wana experience, wamekaa pamoja kwa muda mrefu. Ukitoa sisi hapa tumechukuana tu ni watu baadhi baadhi, na ukichanganya na wengine ambao wana vitumbo hawana mazoezi. Kwa hiyo tumekuwa tumezidiwa kwa hali nyingi sana kwa uwanjani. Ukitizama ndani kipindi cha kwanza tulikuwa tuna vijana wengi, lakini walikuwa hawana mazoezi. Kipindi cha pili tukaingiza wazee ambao wana vitumbo, tukaja tukapiga goli 3 hapo kidogo, tukapata goli 4 tukafungwa kwa 1. Lakini mimi na imani tumepata mazoezi mazuri sana na wao wenyewe wamepata mazoezi mazuri sana kwetu, kwa sababu hata sisi wenyewe tumewapa changamoto pia. Na pia imetokezea kwamba kufungwa kwa mechi hii ya leo kutokana na sisi tumeenda safari ndefu tuliyotoka kutoka Zanzibar mpaka kuja huku, hatuna muda mrefu wa mapumziko, na leo tumeamka asubuhi, tumeanza jogging pale kidogo kutembelea miradi ya Mama Samia na kwenda kuchangia damu, na tumetoka jioni tumekuja tena kwenye mpira. Kwa hiyo ni haki yetu sisi kufungwa katika mechi yetu ya leo.
Experience ambayo mmeipata.
Experience tumeipata kimpira, kwanza tumejua ni jinsi gani ya kuweza kucheza nao watu kama hawa, tukija nao tena kwa mara ya pili tena. Na imani hii hai safari yetu ya kwanza ya kuja Sumbawanga. Ile tumeianza, lakini tutaanza na tena na tena na tena tutakuja. Tuna imani kubwa sana tutachukua vipaji pia vya kutoka hapa na kwenda Zanzibar, kwa sababu sisi ni Suluhu Hassan Academy. Tuna academy ambayo ipo Kizimkazi ya kuchukua vipaji na kuweza kuvitoa katika nchi tofauti, ambayo itakuwa ni Tanzania katika mikoa tofauti, watachukua wachezaji na kuleta Zanzibar na pia kuuzwa katika miji tofauti ya kukuza vipaji.
Tunajisikia amani sana kwa sababu ni azma yetu ilikuwa ni kitu hichi kilichofanyika leo, kuchukua ubingwa.
Nini hasa siri ya mafanikio? Mmepata ushindi juzi na leo tena mmepata ushindi.
Siri kubwa mafanikio kwanza ni maandalizi mazuri, tunafanya mazoezi kwa wakati, kujitunza na kusikiza walimu, ndio siri kubwa mafanikio yetu.
Labda nini huwa mnazungumza mkiwa kwenye uwanja wa mazoezi kama wachezaji?
Kikubwa cha kwanza ni upendo. Upendo na furaha ndio kinachosababisha sisi kuwa hivi. Yaani unajua kwenye sehemu yoyote mkiwa na umoja kitu hakuna kinachoshindikana. Umeona? Kwa hiyo ule umoja wetu unasababisha sisi wachezaji kumsikiza mwalimu na kusikizana moja kwa moja, mwisho wa siku kufanya kitu kama hiki.
Mdau namba moja ya michezo nchini ni Mheshimiwa Rais. Tumeona akisupport huko juu, lakini pia leo amewakabidhi ninyi 1,200,000. Kuna lipi la kuzungumza ikiwa leo ni siku ya kuzaliwa kwake?
Kwanza kabisa namshukuru Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kitu kikubwa hicho alichokifanya. Pia Mwenyezi Mungu amuongezee maisha marefu sana mama, na isiwe
Vos FM.